Naam, mtazamaji wa Trend TV, tokea siku ya jana tulivyopokea habari za kwamba Diamond Platnumz baada ya kuwa considered nominated katika tunzo za Grammy kwa mwaka huu 2024 2025, bwana, ilikuwa ni habari nzuri, lakini jana bwana tukapokea habari za kusikitisha baada ya kuona kwamba Diamond hajawa nominated kama vile ambavyo tulivyokuwa tunatarajia. Kwa hiyo Diamond bwana ametupwa nje ya geti katika kushindania tunzo hizo na nominations zimeshatajwa, na katika hizo nominations cha kushangaza ni kwamba wamekuwa nominated mpaka wasanii ambao nyimbo zao ni za kawaida sana ukilinganisha na ngoma ya Komasava ya Diamond Platnumz jinsi ambavyo ilivyofanya mazito. Umeona bwana, kwa mfano katika tunzo ya Best African Music Performance ambayo Diamond alikuwa anawania, alipeleka maombi, yani maombi yalitumwa kwa ajili ya kuwa considered kuwa nominated katika hii tunzo. Ni kwamba cha kushangaza tumeshangaa kuona kwamba Diamond hayupo, wakati waliopata hii nafasi ni pamoja na Tems kupitia wimbo wake unaitwa Love Me Jeje, Haya ya Burna Boy, Sensational ya Chris Brown na Davido, na alafu kuna MMS ya Asake na Wizkid pamoja na Tomorrow ya Yemi Alade. Hebu fikiria Tomorrow ya Yemi Alade, unaijua? Utailinganisha kweli na uwezo na waves au mawimbi ambayo Komasava imeyaweka kwa mwaka huu 2024? Uwezi, lakini still watu wengi sana wamekuwa surprised kuona kwamba Yemi Alade amewekwa hapa wakati hii nafasi clearly alikuwa anaichukua hii sport kiulaini kabisa Diamond, na hata kama asingeshinda, lakini kuwa nominated ni heshima. Unaelewa, yani ni heshima kubwa sana msanii kuwa nominated kwa ajili ya tunzo ya Grammy. Umeona? Kwa hiyo watu wengi sana walikuwa na expect basi katika hii category Diamond angekuwepo, lakini ndio hivyo hakuwepo. Sasa basi hii bwana, wabongo wamemind. Wabongo tunaweza kusema kwamba wameandamana mitandaoni kwa kwenda kuweka comment katika page ya Grammy kuzungumzia ile swala waziwazi katika page tofauti tofauti, mpaka kwa mfano Lil Ommy ameweka barua ya wazi kwenda kwa Grammy, ametuma barua wazi kabisa kwenda kwa waandaaji wa hizi tunzo ambao ni Grammy Academy. Ni kwamba Lil Ommy amewatumia barua ya wazi kabisa kupitia ukurasa wake wa Instagram. Ameandika kwamba na hii ni habari ambayo imesambaa sana. Ameandika hivi Lil Ommy kwamba barua yangu ya wazi kwa waandaaji wa Grammy. Sawa, eh? Akiwa kama presenter ambaye ni mkongwe tu katika hii industry ya habari hapa Tanzania. Sasa Lil Ommy ameandika barua hapo kwa Kiingereza. Nilitaka niisome moja kwa moja kwa Kiswahili, lakini jinsi ambavyo imetafsiriwa ni tofauti kabisa na ujumbe ambao ye mwenyewe ameuandika kwa Kiingereza moja kwa moja. Lil Ommy bwana, kupitia ukurasa wake wa Instagram ameposti picha za tunzo hizo za Grammy, alafu the next slide akaweka nominations za Best African Music Performance na Best R&B Performance, ambapo huko kote msanii wetu Diamond hajawa nominated japokuwa alikuwa Grammy considered. Umeona, yani Grammy considered for nomination, lakini hajawa nominated, kitu ambacho kimetuboa. Sasa huyu hapa Lil Ommy ameandika ujumbe hapa kwamba "Dear Grammy, I hope this finds you well." Yani na hope hii imekukuta ukiwa poa. Lil Ommy akaendelea hapa na ujumbe wake kwamba "I want to share some thoughts about how things are shaping up in your best African music performance category." Umeona, akiwa anasema kwamba nitaka ni share maoni yangu kuhusiana na baadhi ya vitu ambavyo vipo katika upande wa kategori yako ya Best African Music Performance. It feels like there is a lack of real competition. Yani inaonekana kwamba hapo ushindani hakuna. And honestly, na kwa uwazi kabisa, it's starting to show, na kiuwazi kabisa inaanza hilo swala linaanza kuonekana kwamba ushindani katika hiyo kategori hakuna. Yani ushindani wa kweli katika hiyo category hakuna, yani kuna kama upendeleo fulani, ndio point ambayo Lil Ommy hapa alikuwa anataka kui address. Akaendelea pale Lil Ommy kusema kwamba you need to stay up to date and to do more research. Yani mnatakiwa kwamba kwanza kabisa muendane na muda, alafu pia mfanye uchunguzi kabla ya kutoa hizo category. Umeona bwana, yani waangalie ngoma gani inafanya vizuri Afrika ndio watoe hizo category. Unaelewa bwana, mimi mpaka najisikia hasira. Unaona bwana, yani hapa jamaa ameongea point kwamba kweli lazima waangalie Afrika ngoma gani inafanya vizuri, kwa sababu hii category inahusiana na ngoma ambazo zinafanya vizuri Afrika, wasanii ambao wanafanya vizuri Afrika. Sasa unatuwekeaje ngoma ya Yemi Alade wakati Komasava inafanya poa? Umeona bwana, hicho ndo kitu ambacho hapa Point ya Lil Ommy ilikuwa imebase kwenye huo upande kwamba inatakiwa hawa watu wafanye research, sio tu wanakurupuka na kuangalia wasanii wa Nigeria ni nani na nani na nani anafanya vizuri, alafu wanawaweka katika hiyo category moja kwa moja bila kufanya uchunguzi. Kuna ngoma nyingi tu zinafanya vizuri Afrika na sio zote ambazo zinafanya vizuri Afrika zinatoka Nigeria. It makes sense kusema kwamba wa Nigeria wote ndio wanastahili kuwa nominated, alafu mabara mengine hakuna, sorry, nchi nyingine Afrika hakuna msanii ambaye anafanya vizuri. Ni kitu ambacho ni nonsense. You know what I'm saying? So Lil Ommy akaendelea hapa kusema kwamba don't just go with what obvious or fall into the trap of favorite one particular country or style. The same ambacho ndio hiki nilichokuwa nasema kwamba Lil Ommy hapa anasema kwamba msiwe mnaenda tu kwa vitu ambavyo mmeshavizoea, kwamba mnafuata tu nchi moja na mnapendelea tu mziki wa aina moja ambao ni Afrobeat. Umeona ambayo inatoka Nigeria. Ndio maana hiyo category yote hapo ni wa Nigeria hapo. Nikikutajia hapo kuna Tems ni Mnigeria, kuna Burna Boy ni Mnigeria, kuna Davido ni Mnigeria, Wizkid, Asake, Yemi Alade wote ni wa Nigeria. Aka bwana, hebu tueni serious bwana. Hii inakuwaje yani? Hawa Grammy nao pia ni mieyusho, ni kama tunzo zingine tu ambazo tunazionaga kwamba ni za kiwaki. Okay. Akaendelea hapa Lil Ommy kusema kwamba the world music is evolving, yani mziki wa duniani unabadilika, and it's time to reflect that in your choices. Yani huu mziki wa duniani unabadilika badilika, na hilo mnatakiwa mlionyeshe katika uchaguzi wenu wa hawa watu wanao nominatiwa, yani kwamba inabidi waonyeshe kwamba mziki unabadilika. Yani pale inatakiwa tuone category, katika hiyo category tuone miziki ya aina tofauti tofauti. Tunataka tuone mziki kutoka Misri, umeona bwana, mziki kutoka Afrika Kusini, mziki kutoka Tanzania, Congo, umeona Ethiopia, lakini tunashangaa pale tunaona tunakutana na Nigeria watupu. Okay, tutasema kwamba labda Misri labda hakuna hit, South Africa hakuna hit kweli, au Bongo hapa hakuna hit. Tunaona kabisa kwa Masava amecheza mpaka wa China, Wajerumani, Waturuki, mpaka Russia huko wanacheza, alafu unasema kwamba sio hit, yani kwamba hayupo hapo nominated. Yemi Alade ngoma yake hiyo ya Tomorrow nani anacheza? Umeona? Kwa hiyo vitu vingine havi make sense. I'm sorry kama nitakuwa na offend, lakini it is what it is. Umeona bwana. Kwa hapa Lil Ommy akaendelea kusema kwamba Tanzania and South Africa have recently made huge strides tides in the music scene. Yani anasema kwamba ni Tanzania pamoja na Afrika ya Kusini hivi karibuni wametoa ngoma kali sana katika industry ya mziki. Yet their contribution seems to go unrecognized, lakini mchango wao hauonekani. Umeona? It's important to acknowledge and celebrate the diverse range of talent and recognize the full spectrum of talent out there. Yani anasema kwamba ni vyema mkawa mnakumbuka vipaji ambavyo vinavyoonekana katika sehemu tofauti tofauti, yani mnafuatilia pia mabadiliko ya mziki kutoka huku, not just what's easy to spot, na sio tu mnafuata vitu ambavyo ni rahisi kuviona. Yani wenyewe wanaangaliaga tu Nigeria nani anafanya vizuri, wanaweka pale, wanaendelea. Umeona bwana? Haya. Tyla aliwekwa wa South ule mwaka uliopita kwa sababu Tyla yuko chini ya record label kubwa sana Marekani inaitwa Epic Records. Nadhani unaielewa Epic Record ndio label ambayo Jigga yupo humo. Umeona Sony nini zipo huko yani. Ndio maana Tyla akawa spotted kiurahisi. Bila ya kuwa huko naye pia asingeonekana. Kwa hiyo labda Diamond naye pia atafute record label kubwa Marekani, atakuwa nominated kiurahisi zaidi. Mziki ni siasa nadhani. Yaani ni kitu kigumu kinachanganya. Umeona bwana. Akaendelea kwamba competition is freelance and the Grammy Awards have always been about pushing boundaries. Umeona, yani kwamba competition ni kitu ambacho kinatakiwa kionekane wazi, na pia vile vile Grammy tunaifahamu kama kitu ambacho huwaga kinavuka mipaka. I hope you take a more inclusive and forward thinking approach when considering nominees and winners. Anasema kwamba natamani au nataraji kuona mkiwa mnawahusisha watu wengi zaidi kuelekea mbele kwa wakati mna consider watu wa kuwa nominate pamoja na watu wanaoshinda hizo tunzo. Looking forward to see a more balanced and dynamic perspective next time. Lil Ommy amemalizia kusema kwamba ninachotamani kukiona next time ni kwamba tuone kuna usawa na mnajumuisha watu wote katika tunzo zenu zijazo. Thank you Lil Ommy. So Lil Ommy ameandika hivyo bwana, mtu wa maana kabisa huyu. Yeah, it is what it is. Ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section. Of course, unaweza ukawa labda wewe ni shabiki wa Konde Gang, shabiki wa Kings Music au shabiki wa WCB, lakini Diamond alikuwa ana deserve kuwa nominated no matter what.
DIAMOND alikuwa na deserve kuwa nominated katika hizo tunzo za Grammy. Anaweza, sio lazima kushinda kwa sababu kuna ngoma nyingine kali zaidi yake, zaidi ya Komasava ambazo zilifanya vizuri hata katika Billboard chart huko mbele. Komasava ilikuwa mbali sana, lakini kutokana na waves ambazo ngoma hii imefanya, huyu jamaa alikuwa ana deserve 100% kuwa nominated. So labda huenda pia waga wanawapendelea wa Nigeria, wanajua kabisa kwamba msanii wa Nigeria asingekuwa nominated kama DIAMOND, sasa hivi huko Twitter kungekuwa kuna waka moto. Unaelewa wa Nigeria walivyo. Wa Nigeria yani wangeanza kuwashushia madongo au Grammy huko Twitter kiasi kwamba yani wasanii wao wangekuwa na trend kwenye Twitter almost worldwide, kutokana tu na kwamba msanii wao mmoja hajawa nominated na wanaona kabisa kwamba alikuwa na deserve, kama the way ambavyo DIAMOND ilivyotokea. So kwa honest opinion kutoka kwangu mimi ni kwamba DIAMOND alikuwa na deserve kuwa nominated na whatever man. Subscribe.